Nimeelekeza TANROADS wamesikia kwamba hii barabara shortcut ya hapa ianze kufanyiwa feasibility study na detailed design kwa mwelekeo sasa wa kujenga kwa kiwango cha lami. Tutakuwa tunapata tu wale wanaorudisha rudisha, wale waliodhulumu dhulumu tunazishika, tunazileta hapa, tunazileta hapa. Baadaye kilomita 60 itakamilika kwa lami, na baadaye hata contractor tunaweza tukamuomba naye akatuchangia changia kidogo, angalau barabara hii iwe sasa barabara ya utalii, na tutakuwa tumefungua utalii ukanda huu, ili wananchi wa ukanda huu wajue maana ya kwenda kutalii na kuona wanyama. Na Selous hii inafika chanzo chake mpaka Lindi, inafika Songea, inashika Morogoro, inashika Pwani. Ni lazima tuiendeleze ili tufungue eneo lingine la utalii kwa ajili ya nchi hii. Mimi nina uhakika kwa haya tutakuwa tumefanya makubwa. Ndugu zangu wananchi, nimeeleza na namalizia na maneno hayo. Ukienda kwenye shamba au kwenye pori ukakuta nyuki ni wakali sana, ujue kuna nini? Ujue kuna asali. Hapa ni asali. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Ndiyo maana watu walipiga kelele sana. Tumelaliwa muda mrefu, lazima sasa tubadilike. Ukitaka kufanya investment yako usisubiri mpaka ushauriwe na mtu mwingine au na jirani. Ukiamua kufanya mradi wako ufanye. Ninawaomba Watanzania, mkiamua kufanya mradi fanya. Ukisubiri watu mpaka wakushauri, watakushauri kwa interest zao. Na ndio maana mnaona hapa kuna hunting block 47, chini kule kuna hoteli. Mimi nimelala kwenye chumba hicho, gharama zake ni kubwa mno. Mkiwa na ushahidi nendeni mkaangalie. Lakini watu wanalala kutoka nje huku, wala hawalali wa huku. Inawezekana wananchi wa hapa wakisogea kule wataambiwa hawa ni majangili, wanataka kuua wanyama, hawawezi wakasogea kule. Sifahamu kama Mheshimiwa Kigwangalla umeshawahi kulala kule. Hujawahi kulala? Wewe naibu waziri wala hujawahi kufika. Ndio mjue kwamba kuna hoteli kubwa kuliko hoteli za Dar es Salaam. Ina majumba mangapi? Nyumba ngapi? Kuna nyumba 13 kule. Ukilala unawaangalia viboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Sasa ninyi mnacheka hii ya kulaliwa nyingine ni Rufiji oye! Rufiji safi! Hii ya dhuluma sio ile nyingine ambayo hamna kudhulumiana. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili, kagueni hiyo eneo, mjue panaingia kiasi gani na serikali inapata kiasi gani. Sasa wa namna hiyo, kwa vyovyote watakwambia mnaharibu mazingira, lakini hoteli zipo. Ndugu zangu, tumekuja kwa ajili ya sherehe. Ninawashukuru sana wananchi wa hapa kwa makaribisho mazuri. Ni makaribisho ya historia. Ninawashukuru sana vyombo vya habari Nina uhakika sasa mtaanza kutangaza vizuri baada ya hatua za kisheria kupitishwa, na bahati nzuri naibu spika yuko hapa na kamati zinazohusika za wabunge na wabunge wako hapa, mtaliangalia hili swala la Selous kumega kiasi kidogo, ili tukawe na national park badala ya wanyama wetu kuendelea kuwa wanawindwa halafu sisi tunapata hasara. Baada ya kusema haya, Mungu ubariki mradi wa umeme wa eneo hili la Nyerere, na Mungu ubariki uhusiano kati ya Tanzania na Misri, na Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana ndugu zangu. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi mradi huu, mradi ukamilike. Viongozi wa dini muendelee kuweka kwenye maombi ili Mungu akaendelee kuubariki na Watanzania wakanufaike na mradi huu ambao ni matunda yao, ni faida yao kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Mradi huu ni muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tusimame wote tumpigie makofi mengi na vigelegele. Peperusha bendera juu. Magufuli oye! Magufuli oye! Sasa utaratibu niombe meza kuu wataambatana na Mheshimiwa Rais.
Jamani, samahani kidogo, nimemwona Mama Jakaya Kikwete. Hebu njoo salimu hapa. Unajua amependeza kweli siku hizi. Njoo salimu kidogo tu, dakika moja. Njoo Mama Kikwete hapa. Naomba wasalimu kidogo wananchi wa hapa.